Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba munisikilize kwa makini. Naomba munisikilize kwa makini. Mimi nakuja kuambia ukweli uliojificha chini ya jua, kwa sababu Mungu aliyenichagua, Mungu anayenituma ni Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, tunajua ya kwamba Mungu alifanya kila kitu kwa siku sita, kwa siku ya saba akapumzika. Ndo kitabu au Biblia tunasoma. Lakini mimi jinsi Mungu alivyoniambia ni hivyo hivyo, alifanya siku sita, siku ya saba akapumzika. Sasa sisi viumbe lazima tumuabudu, lazima tumshukuru kila siku, kila siku. Sasa watu wengi wanajiwekea kwamba na sisi ngoja tutumike kazi, siku ya saba tupumzike. Yule ni Mungu na wewe ni binadamu. Usijifananishe na Mungu. Tukisoma kitabu tena au tukisoma Biblia inasema ya kwamba wamalaika na makerubi wanamsifu, wanamuimbia kila wakati. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, Shetani ameleta mabadiliko. Shetani anatufanya sisi watumwa wa kufanya kazi siku moja tu ya kuabudu, siku moja ya kumkumbusha Mungu. Ndugu zangu, mimi ni mtumwa wa Mungu. Mimi ni Prophet James Ndayishimiye. Nataka nikushauri kwa siku ya leo. Mungu anaabudiwa kila siku, kila mahali. Mungu mwambie mahitaji yako kila siku, kila mahali. Mungu muombe kila siku, kila mahali. Mungu msifu kila siku, kila mahali. Waliokuja na kubadilisha watufanye watumwa ni hao maagent wa shetani. Siku hizi kuna ugomvi. Waislamu wanasema siku zao za kuabudu, za kuswali, sijui kuswali ni siku ya Ijumaa. Wasabato ni siku ya Ijumaa mosi. Wapentekosti na kadhalika ni siku ya Jumapili. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, hakuna mtu anayejua hiyo siku ya Sabato. Hapana. Cha kwanza, siku kuhesabiwa, wametudanganya. Unaweza kujifikia Ijumaa mosi ndio siku ya Sabato, kumbe hapana, sio Jumamosi unayojua wewe. Unaweza kujisema ya kwamba siku ya Jumapili ndio siku nzuri, kumbe wamehesabu vingine. Sasa kwa siku ya leo, Mungu aliye hai aliniambia ukweli niwafikishie ninyi kondoo za Bwana au ninyi kondoo zake. Mungu ametuweka au Mungu ametuumba tumfanyie kazi kila siku. Tumfanyie kazi ya Bwana. Tumfanyie kazi ya Bwana kila siku. Tumuombe Mungu aliye hai kila wakati. Tumshukuru Mungu kila siku, kila masaa. Sio tutamshukuru Mungu Jumamosi. Huo ni mfumo wa kishetani ili tufocus siku nyingi kwa vitu vya dunia. Tusimkumbuke Mungu. Tusimwombe Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuwa anahubiri, alikuwa anatangaza Injili hiyo Jumamosi au hiyo Jumapili au hiyo Ijumaa? Jibu ni hapana. Mitume walikuwa wanatangaza Injili, wanahubiri Injili hiyo Alhamisi, hiyo Ijumaa au hiyo Jumamosi au hiyo Jumapili? Jibu ni hapana. Kama mitume walikuwa wanahubiri Injili kila siku, walikuwa wanatangaza Injili kila siku, Walikuwa wanafanya kazi ya Bwana kila siku. Je, wewe ni nani? Au mimi ni nani? Kama Yesu Kristo alikuwa anahubiri, alikuwa anatangaza Injili, alikuwa anafundisha kila siku, kila wakati, wewe ni nani? Sasa wewe mchungaji, wewe shehe, wewe padiri, usiseme oh, siku nayoabudu mimi ndo siku ya ukweli, mwingine siku nayoabudu ndo hii, siku nayo swali ndo hii. Uongo. Mimi Prophet James Ndayishimiye nilichaguliwa na Mungu aliye hai ili niwafikishie ujumbe, ili niwaambie ukweli. Hizo siku zote unazojua, siku saba, siku ngapi, wewe unayopiga mahesabu unayojua, ni siku za kumwabudu Mungu, ni siku za kumsifu Mungu kila wakati. Neno la Mungu linasema kwamba tuishi kwa kumuomba, tuishi kwa kushukuru. Sasa wewe utamuombe Jumapili tu peke yake, utamkumbusha Jumapili, utamwimbia Jumapili. Mnionyeshe andiko linalosema ya kwamba kumuomba Mungu ni Jumapili tu au Jumamosi au Ijumaa. Mnionyeshe andiko kwa upande wa Waislamu, kwa upande wa Waroma na kwa upande wa Pentekoste na kadhalika. Mnionyeshe andiko. Nalo jua mimi kama mtumwa wa Mungu Prophet James Ndayishimiye, kama makerubi wa malaika wanamsifu Mungu kila wakati, na Mungu aliye juu mbinguni ametoka duniani tumtumikie, tusimtumikie shetani. Na neno la Mungu linasema ya kwamba watafuata ya dunia, watafuata ya dunia. Ya dunia ni yapi? Utatumika kazi kuanzia Monday to Friday, eti siku tu ya kumwabudu Mungu ni moja, Jumapili, wengine Ijumamosi, wengine Alhamisi. Mnionyeshe andiko. Ndugu yangu, nawafungua akili kisaikolojia, funguka akili, tafakari. Mungu amekuumba ufanyeje? Uwe mtumwa wa shetani? Kwa nini unatumia muda mrefu kufanya yale yanampendeza shetani, lakini usitumie muda mrefu kufanya yale yanampendeza yule aliyekuumba? Sasa wewe mahali ulipo, na kushauri kuanzia leo, tumia muda mwingi wa kumuomba Mungu aliyekuumba, wa kumwabudu Mungu aliyekuumba, wa kumlilia Mungu aliyekuumba. Usitumie muda mwingi wa kufanya yanampendeza shetani. Mimi niko hapa, sijakuja kusema ya kwamba Jumamosi ndio siku nzuri ya kuabudu, ndio siku tu pekee ya kuabudu. Oh, Jumapili ndio siku tu ya kuabudu, au Alhamisi ndio siku tu ya kuswali, sijui ya kusali, ya kuswali. Hapana, mimi nimekuja hapa kufikisha ujumbe. Kila siku, kila muda ni muda wa kumwabudu Mungu, ni muda wa kumshukuru Mungu, ni muda wa kumkumbusha Mungu kila wakati, kila mahali ulipo. Ndugu zangu wapendwa wana Mungu, huu ndio ushauri nilikuwa nao, au huu ndio ujumbe nilikuwa nao wa kuwafikishia. Na waomba munisaidie kusambaza video hii ili watu wajue ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.